Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni katika kipindi cha Maisha ya Akhera, awamu nyingine tunapatana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya na saum imekuwa murwa kabisa. Basi katika awamu yetu hii ya leo, mimi Muhammad Shakombo na naibu imam wa msikiti wa Jamia Sheikh Jamaludin Osman tutaweza kupatiana mifano na sababu kama vile tulivyoweza kuahidi katika kipindi kilichopita. Basi moja kwa moja nilirushe kwake hili swali la kwanza, alama za mwisho mbaya ni zipi?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulama wametaja alama kadhaa yenye kuashiria kwamba mtu yuko katika hali yake ya mwisho imekuwa si nzuri. Tukitaja ya kwanza ni mtu kufa ili hali yomdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya na ana hasira na Mwenyezi Mungu na ana chuki na Mwenyezi Mungu ama hataki kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa hali kama hii ni hali nzito sana sana sana. Hii ni ishara mbaya. Katika sababu nyingine ulama ametaja ni miongoni mwa alama ya kwamba mtu hufa ni ishara kwamba kifo chake kifo kibaya. Mtu amekufa katika maasi waliyadhu billah, mtu amekufa mlevi, mtu amekufa yuwazini, mtu amekufa yuwafanya dhulma, katika hali kama hii. Sababu ya mwisho labda au alama ya mwisho nitakayotaja miongoni mwa alama nyingi, ziko nyingi, lakini miongoni mwa alama ni watu kumsema kwa ubaya. Mtu baada ya kufa watu wanamsema kwa ubaya, hawamtaji kwa kheri. Na hili jambo watu wengi huwa na hofu, lakini kuna baadhi ya watu hawajali watu wakiwasema kwa ubaya, sema I don't care, lakini sivyo ilivyo. Watu kumtaja mtu kwa ubaya si kitu kizuri, na ishara, na ipo hadithi mahsusan imekuja katika hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa pamoja na masahaba, hali kama hiyo ikapita janaza. Ilipopita janaza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtaja kwa khairi. Walipomtaja yule mtu kwa khairi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat.
Kumaanisha?
Ndio atakuja tafafanua. Kisha mara ya pili ikapita janaza nyingine, wakamtaja, hawakumtaja kwa khairi, huyu mtu aliyekufa alikuwa hivi na kadha. Mtume sasa akasema wajabat. Sasa hilo swali liloniuliza mimi hivi sasa ndo swali aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, mtu wa kwanza amepita watu walimtaja kwa khairi ukasema wajabat. Wa pili alipopita watu wakamtaja kwa ubaya ukasema wajabat, wakusudia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye mlimtaja kwa khairi, basi mtu kama huyu imewajibika kwamba yeye inshallah ni mtu wa peponi, mmemtaja kwa khairi, mmeishi naye, mwamjua, imekuwa ni wajibu kwake kuingia peponi. Na yule ambaye mlimtaja kwa ubaya kwamba alikuwa ni mtu kadha dhalim fa kadha wa kadha wa kadha, mifano aliyotaja, lakini hadithi haikufafanua walisema nini juu yake.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat, basi imekuwa ni wajibu juu yake kuingia motoni. Sasa kisha Mtume sallam akatoa formula, qaida, akasema antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Sasa katika ishara mbaya ulama hutaja ni kwamba mtu akifa watu kumtaja kwa ubaya, hakuna anayemtaja kwa khair, waliyadhu billah. Hii saa zingine huwa ni alama ya mwisho mbaya. Kwa hivyo yapo sababu au yapo alama kadha wa kadha, mtu kufa katika maasi, mtu kufa katika dhulma, mtu kufa katika ukafiri, mtu kufa katika mathalan watu kumtaja kwa ubaya. Hizi ni ishara zenye kutia hofu na ni alama ambazo si nzuri. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na mwisho mbaya.
Pengine wakati ukianza kauli yako ulikuwa unasema Kuna mambo ambayo yanafanya mtu anamchukia Mungu.
Naam.
Pengine ni mambo gani ambayo huchangia mtu kuhisi namna hii?
Waliyadhu billah, mtu kuwa kumdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya au kuwa na hasira na Mwenyezi Mungu ni mtu mambo yamemfikia mathalan katika maisha yake na hajui kuridhia, au mitihani amempata katika maisha yake na hajui kuwa na subra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake hambebeshi mja asiyoyaweza. Kila mmoja hupewa mitihani kulingana na uwezo wake. Hakuna mtu hapa duniani atabebeshwa asiyoyaweza. Kila mmoja hupewa mitihani kulingana na uwezo wake na imani yake. Leo Sheikh Muhammad Shakombo, nikikwambia beba hii meza hii, ibebe, utaweza?
Naam.
Huwezi?
Utaweza.
Utaweza. Lakini mtoto mwaka mmoja, na hii ni mbao mvule, ni nzito. Mtoto mwaka mmoja nimwambie ibebe juu, ataweza?
Utashindikana.
Itashindikana. Mwaka mmoja hawezi kubeba hii meza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja humbebesha kulingana na uwezo wake, na kwa ushahidi wa Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara aya mwisho, masahaba walikuwa wakiomba wakisema, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, e Mola twakuomba usitubebeshe tusiyoyaweza. Ikashuka wahi, Mwenyezi Mungu asema qad fa'alt, basi nimewafanyia hivyo, sitabebesha msiyoyaweza.
Yaweza.
Sasa katika sababu mtu huwa na hasira na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, ni mtu amepewa mtihani aona kwamba anashindwa kuyabeba haya na Mwenyezi Mungu amenikosea. Sasa hali kama hii inakuwa ni mtihani, na Mtume SAW sallam ametukanya, mtihani kikufikia kuwa na subra, ridhia. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, man radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht, atakayeridhia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye amemridhia. Atakayemkasirikia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya msiba aliyomfikia, ili hali Mwenyezi Mungu hambebesha sio yaweza. Mwenyezi Mungu ampata mtihani ambayo yaweza, kisha akaamua kumpiga vita Mwenyezi Mungu na kumkasirikia, basi naye pia Mwenyezi Mungu atamkasirikia. Zipo sababu zenye kumfanya mtu kumdhani Mwenyezi Mungu kwa ubaya ni nyingi, lakini iliyokuwa mashuhuri sana ni hii ambayo watu kupata mitihani na kumdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya, waliyadhu billah. Na muumini lazima akumbuke kwamba Allah humbebesha anayoyaweza. Naam.
Tukiendeleza mjadala ule wa awali katika alama za mwisho mbaya, ningependa kujua ni sababu zipi ambazo zinamfanya mja kutumbukia katika mwisho mbaya na mifano yake.
Taib, katika sababu ya mtu kuangukia mwisho mbaya, mwanzo ni mtu kukataa haki. Kukataa haki. Na mtu kukataa haki ni alama ya kibr. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia juu ya kibr asema alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibr ni mtu kukataa haki,
Naam.
wa ghamtu nnas, na mtu kukataa au kuwaona watu wengine ni duni. Na hii ni sababu kubwa sana ya mtu kuangamia. Na mtu kukataa haki si ishara nzuri, na ni sababu ambayo hupelekea mtu kuangamia. Na mfano wa mtu aliyekataa haki nitakayokupatia ni mfano ambayo tuligusia kidogo katika darsa iliyopita, lakini leo tutaifafanua zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata habari akiwa Makka ya kwamba ammi yake Abi Talib yuko katika hali nzito, na alikuwa na umri amepita umri wa miaka 80. Na Abu Talib ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye aliyesimama naye katika kila hali toka udogo mpaka Mtume kuchaguliwa kwa Mtume. Abu Talib alisimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya miaka 40. Miaka 40 alisimama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam babake alipokufa alikuwa bado hajazaliwa.
Mamake alipokufa, alipofika miaka 6, salawatu rabbi wasalamu alayhi, mamake akafa. Akawa yuko chini ya babu yake Abdul Muttalib. Baada ya miaka 2 alipofika miaka 8 akafa babu yake Abdul Muttalib.
Naam.
Sasa Mtume sallam toka kuwa na umri wa miaka 8 mpaka akafika miaka 25 akaja kumwoa Khadija radhiallahu anha, mpaka kuchaguliwa mtume kwa miaka 40, mpaka kuwa dai na kulingania watu kwa muda miaka 10 kabla Islam, Isra wal Mi'raj, miaka 42, 42 years. Abu Talib ndo alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hiyo tuseme alikuwa kama mzazi wake baada ya wazazi wake kufariki,
ndo mzazi wake na ndo wasia aliyetoa babu yake Abdul Muttalib katika hali nzito, asema mimi nakuhusia wewe Abu Talib, umwangalie huyu mtoto wa ndugu yako na umwangalie huyu mwanangu. Ikawa Abu Talib yamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wake Ali ibn Abi Talib na Jaafar na Aqil.
ambayo katika karne hii yetu ya sasa inakuwa ngumu.
Karne hii wengine hata wasio kwa Waislamu hushindwa kutimiza hili, iyadhu billah.
Naam.
Sasa hali kama hii akachaguliwa kuwa mtume, ikatoka shida, ikapatikana tabu, lakini yeye alisimama naye. Na katika sababu Quraish hawakuweza kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sababu ni kwa sababu ya Abu Talib. Asema huu mwanangu hamuna ruhusa ya kumgusa, na yeye ndo alikuwa mzee wa Makka, na yeye ndo katika kiongozi wa kabila Bani Hashim.
Ni Hashim.
Sasa hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hakukubali Uislamu mpaka mwisho wa umri wake, mpaka siku mauti ilipomfikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari Abu Talib yuko katika hali nzito, akaenda kwa ammi yake. Alipofika kwa ammi yake, kwa bahati mbaya Abu Jahal yuko pale na Abdullah ibn Abi Umayya yuko pale, wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumlingania, kumwambia ya am, ewe ammi yangu, qul kalimatan, sema neno, haju bika amama Allah, iwe ni hoja, ni kutetea naye mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema kwamba wakataa hawa masanamu uliotengeneza kwa mikono, sema kwamba huwakubali kwamba ni miungu mwako, sema kwamba mkubali Allah kwa Mola wako na mlezi wako, na kwamba yeye peke yake astahiki kuabudiwa, na kuomba useme hilo tu ili niweze kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Abu Jahal, shida ya kuwa na rafiki mbaya, Abu Jahal amwambia Abu Talib, amwambia wewe utamsikiza huu mtoto mdogo huyu, utamsikiza huu mtoto mdogo, utaacha njia ya babako Abdul Muttalib. Njia ya babako alikuwa mzee wa Makka, kiongozi wa Makka, njia aliyokufia nayo wakataa, na wamsikiza huyu mtoto aliyekuja jana na juzi. Amkusudia nani?
Amkusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi
Amkusudia Mtume Muhammad sasa kwamba ni mtoto mdogo, liadhu billah. Kisha Abu Talib yuangalia huku, Abu Jahal amwambia hivi, yuangalia huku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia hivi, yuko katika hali huku na huku, huku na huku. Mwisho akasema ana ala millati Abdul Muttalib, waliyadhu billah. Akasema mimi nimetoka duniani na niko katika mila ya Abdul Muttalib babangu. Akafa katika hali hiyo, waliyadhu billah, ili hali amekataa haki. Katika sababu ya mtu kupata mwisho mbaya ni mtu kukataa haki, na mtu kukataa haki ni kitu kibaya sana, na hii ni alama ya kibri, na hii kibri huleta tabu.
wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na kibri, na kibri haiangaliwi kwamba mtu ana kiasi kubwa au kiasi ndogo, kidogo yenyewe yatosha mtu kuangamia.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibr, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake ana chembe kidogo ya kibr. Sasa katika sababu ya mtu kupata mwisho mbaya ni mtu kuepukana na kibr na mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kulinda na maradhi haya. Na inshallah siku nyingine tukipata fursa zaidi tutafafanua kibri ni nini, sababu za kibri, alama za kibri, mtu atajilinda vipi na maradhi ya kibri. Hii ni khutba nzima, wakati hauturuhusu hivi sasa.
Asante Sheikh kwa kuweza kugusia mfano huu. Kwa sababu ya muda kidogo tutachukua mapumziko, lakini ningependa tu kurudia kwako mtazamaji katika masala ambayo Sheikh ameweza kuyagusia. Ameweza kutaja ule mtajo wa wale maswahaba kutaja mambo mabaya lilipopita jeneza la kwanza, na wakataja pia mambo mazuri lilipopita jeneza lingine. Na pia tumeweza kusikia kutoka kwake kuhusu umuhimu wa subra katika mitihani, na ameweza kugusia kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlingania ammi yake Abi Talib wakati ule wa umauti. Natumai utaweza kuweza kutupatia masikio zaidi katika awamu yetu ya pili, ili tuweze kukujuza kwa undani zaidi katika masala yetu haya ya maisha ya akhira. Usiende mbali, upo kwenye kituo halisi cha Horizon TV. Iwapo unaungana nasi tena, ni awamu ya pili hii, haujachelewa sana. Tumeweza kugusia masala ambayo yanahusiana na mifano na sababu ambazo zinachangia mtu kuangamia katika dunia hii na kutumbukia katika mambo ambayo atayagusia zaidi Sheikh. Na katika awamu hii ya leo alikuwa anagusia kuhusu kisa cha Mtume na ammi yake Abu Talib, pale ambapo ammi yake alikuwa katika hali hii ya umauti. Sasa tunataka kujua mifano zaidi au sababu zaidi. Ameweza kugusia kuhusu sababu moja ambayo ni kibri, na sasa tunaingia kwa undani zaidi kuweza kujua sababu zingine ambazo zinachangia. Sheikh, pengine utupatie sababu zingine baada ya kibri, ni sababu zipi zingine?
Katika sababu ambazo hupelekea mtu kupata mwisho mbaya ni mtu kuwa ni mwenye kufuata watu bila kujiamulia. Bimaana ye hupelekwa wala hakaya akajiamulia mwenyewe ama akafikiria ye mwenyewe. Sasa ikiwa mtu ye hupelekwa tu na watu huwa ni shida, na huenda ikawa ni mwisho mbaya. Na mfano mkubwa nitakaopatia ni rafiki mbaya. Kuna watu ni watu ambao wana akili zao, ni watu wenye heshima zao, wenye vyeo vyao, lakini watu huwadanganya, marafiki huwadanganya. Sasa katika sababu ya mtu kuwa na mwisho mbaya ni mtu kukubali kuamuliwa na watu wengine, mtu hajiamulii mwenyewe. Na mfano nitakayokupatia ni mfano wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu Uqba alikuwa ni katika viongozi wa Makka, na alikuwa akiwakaribisha watu anapotoka safari, akirudi Makka alikuwa akikaribisha watu nyumbani kwake kwa sababu amerudi na kuandalia chakula.
Naam.
Sasa siku moja katika watu ambao alioalika, alimwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, Muhammad, nataka uje nyumbani kwangu, mimi nimerudi kutoka safari na najua nikirudi kutoka safari ada yangu mimi huandaa chakula watu wote kuja kula nyumbani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali.
Naam.
Na huyu Uqba japokuwa alikuwa katika viongozi wa Makka, alikuwa ni mtu tofauti na wengine, hakuwa kama Abu Jahal ama Abu Lahab. Kidogo alikuwa na heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtakia khair.
Naam.
Alipofika nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, lakini kabla ya kugusa chakula akaambia Uqba, mimi sigusi chakula chako mpaka uingie katika Uislamu. Kwa sababu Mtume alidadisi huyu ni mtu hana ile shida na Waislamu kama wengine. Uqba ibn Abi Mu'ayt akakubali, akasema niko tayari, yani huli mpaka niwe Mwislamu. Ambia naam. Mtume sallam akamwambia hivyo, naye akakubali, akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul.
Rasulullah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akala ile chakula. Sasa katika watu ambao walioalikwa pale ni katika viongozi wa Makka ambao walikuwa na vita na Waislamu, ni katika miongoni mwao alikuwa ni Ubay ibn Khalaf.
Naam.
Huyu Ubay ibn Khalaf alayhi la'natullah alikuwa ni mtu muovu na alikuwa ndo rafiki wa karibu, best friend wa nani? Ya Uqba ibn Abi Mu'ayt.
Naam.
Huyu Uqba na Ubay walikuwa ni marafiki, tunavyosema marafiki wa chanda na pete.
Naam.
Sha Allah, Ubay akapata habari kwamba rafiki yako ashasilimu, akamwendea akaambia, laqad balaghani annaka qad sabat, nimepata habari kwamba umeacha dini ya wazee wako umemfuata Muhammad. Aambia naam, nifanyeje? Mtu amekuja kwangu asema sili chakula chako mpaka ni Muislamu, nikaamua kuwa Muislamu. Akaambia la, mimi na wewe si marafiki, wala hakuna wema baina yetu, wala hakuna undugu baina yetu, mpaka uende kwa Muhammad umwambie sitaki dini yako, na umtukane na uteme mate kwa uso wake.
Subhanallah.
Uqba akamstahi mwenzake marafiki yake, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale vile taalimat alivyofunza aliyopewa na rafiki yake, kwa sababu hataki kukosa urafiki wa Ubay ibn Khalaf.
Yani akafuatilia yale maagizo aliyoambiwa na rafiki yake.
Akaenda akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatema mate kwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba. Huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt akawa yuko katika hali hiyo mpaka ikafika vita vya Badr, akauawa katika vita vya Badr, akawa ni katika watu wa motoni. Abdullah ibn Abbas asema hii aya katika Suratul Furqan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Siku hiyo wale madhalimu watakuwa ni wenye kujiuma mikono. Sisi mtu akijuta kufanya jambo yafanya sivyo kidole, lakini hawa watajiuma mikono kwa majuto. Sasa atakuwa ni mwenye kula, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti singemfanya huyu fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri, na amenitoa katika njia ya makumbusho na khairi. Baada ijani, baada mimi kunijia khairi ya Uislamu na imani na tauhidi na ibada, yule aliyeniondoa ni huyu. Ingekuwa si huyu, mimi singekuwa katika watu wa motoni. Sasa hii aya ilishuka kwa ajili ya Uqba ibn Abi Mu'ayt, asema Ibn Abbas, na pia watu mfano wake. Kwa hivyo katika sababu ya mtu kupata mwisho mbaya ni watu kumwamulia yeye maisha yake, na mtu kila mmoja ameumbwa kivyake, na kila mmoja atakana awe ni mwenye kuchukua jukumu ya kujiamulia katika maisha yake. Kwa hivyo hii ni sababu ambayo watu wengi huangukia katika mtego huu. Watu wengi hufuata marafiki, watu wengi hawakui na ushujaa wa kumwambia mtu sitaki, kumwambia mtu no, hawezi kusema. Sasa hii huwaletea tabu katika maisha yao.
Naam. Kulingana na hadithi ambayo umetuelezea, inaonekana kwa upande mmoja kuna nguvu fulani kutokana na marafiki. Je, marafiki huweza kuwa sababu ya mtu kuangamia au ni uamuzi wa mtu mwenyewe?
Mtu ni uamuzi wake mwenyewe, na Mtume swalla sallam ametupatia khiari, asema almaru ala dini khalili, mtu kwa katika dini ya rafiki yake, mwenendo wa rafiki yake, njia ya rafiki zake. Kisha Mtume swalla sallam asema khiari ni yako wewe, utamchagua nani? Falyanzur ahadukum man yukhalil, na mtu amwangalie, ajiangalie atachagua nani kwa rafiki yake. Kwa hivyo khiari ni ya mtu. Kama mtu ana marafiki wabaya achane nao, ni yeye mwenyewe kuamua, ni yeye mwenyewe kuamua.
Kufanya uamuzi.
Naam. Katika sababu nyingine ulama ametaja ya mtu kupata mwisho mbaya katika maisha yake ni mtu kupenda dhambi fulani na kuikubali dhambi fulani na kuikumbatia na kukataa kuacha hilo dhambi. Yaani mpaka ukimwambia wacha hili jambo, ukimwambia wacha jambo fulani itakuwa una vita na yeye. Sasa hili ni jambo zito sana, mtu kuichukua, yani kufurahishwa na jambo ambalo linamudhi Mwenyezi Mungu. Na mtu asipokuwa na tahadhari na akajaribu kurekebisha mwenendo wake na kukaa mbali na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, basi huenda akapata mwisho mbaya kwa ajili ya hilo dhambi.
Katika mfano wa mtu kuzoea madhambi na kutotaka kuacha hiyo dhambi, mmoja katika ulama wa Masri zama hii alipata habari kwamba kuna jirani yake yuko katika hali nzito, yuakata roho. Sheikh Muhammad asema alipoingia nyumbani alistaajabishwa, mtu yuko katika sakaratul maut na ndani ya nyumba wameasha music kwa sauti ya juu, ngoma ya mwanamke mwimbaji. Huenda sisi hatumfahamu mwanamke huyu, lakini wazee wetu zama zao ajulikana kama Ummi Kulthum, mwanamke Masri maarufu.
Naam.
Sasa Sheikh alipoingia akasema, yani mtu yakata roho na nyinyi mwasha Ummu Kulthum tena blast kwa sauti ya juu, hamuogopi nyinyi? Hamuoni haya? Wakatoa ile ngoma wakaasha Qur'ani, na yule mtu yakata roho alipowasha Qur'ani ndo Sheikh akaingia vizuri akakaa. Yule mzee yakata roho akaanza kuzungumza, alipofuata fahamu akasema, zimeni hiyo Qur'ani, niashieni Ummi Kulthum, yeye ndo anayenituliza roho.
Subhanallah.
Wallahi
Katika kukata roho yeye ataka kusikiza mziki.
asema, zimeni hiyo Qur'ani, niashieni Ummi Kulthum, yeye ndo anayenituliza roho. Hasa hapa tupata shida ya mtu kupenda dhambi, kuikumbatia ile dhambi. Unajua kuna tofauti ya mtu kufanya kosa na hafurahi, nafsi imemghilibu, na kuna mtu yafanya lile dhambi na yualifurahia na yualifanya waziwazi na yualingania watu katika hilo kosa, huwa ni musiba. Sasa hii ni ishara mbaya ambaye haimridhishi Mwenyezi Mungu, ambaye haimfurahishi mu'min anapokuwa katika hali kama hii nzito kukutana na Mwenyezi Mungu. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tusiwe ni wenye kukumbatia madhambi na kupenda yale ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda.
Amin. Ukizingatia pengine haya mambo ambayo mtu anayakumbatia maovu, yanachangiwa na shetani ama ni nafsi ya mtu?
Yanachangiwa na yote mbili, yanachangiwa na yote mbili. Shetani ni adui, hakutakii khairi, na shetani hamu yake ni mimi na wewe tuingie motoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tufanye urafiki na shetani kwa kumsikiza na kumfuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza katika Qur'ani, afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, emu nyinyi wanadamu mwamchagua huyo Iblisi na kizazi chake kwamba ni marafiki wa karibu kwenu, ili hali mwaniacha mimi kando. Wa hum lakum adu, ili hali huyu Iblisi na kizazi chake ndo maadui. Mwenyezi Mungu asema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa hakika huyu shetani ni adui, tena uadui wake uliokuwa wazi, hafichi uadui wake. Hamu yake ni kwamba mimi na wewe tuingie motoni, basi na mimi na wewe tusimkubali, tumfanyie adui. Kwa hivyo shetani huchangia kwa njia nyingi, na pia shetani ana njia ambazo nyayo hufanya mtu kuangukia katika mtego. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifate nyayo au mitego aliyowekea nyinyi shetani. Kwa hivyo shetani huchangia, kadhalika nafsi huchangia. Inna nafsa la ammaratu bisu, nafsi ya kuamrisha maovu. Usitarajie siku moja nafsi yako ikwambie twende tukaswali. Usitarajie, nafsi hii ina vita na wewe.
Naam.
Usitarajie nafsi ikwambie amka alfajiri imeadhiniwa inuka. Nafsi ina shida.
Pengine ukiendelea kulifafanua hilo utupatie pengine tutaepuka vipi mwisho mbaya.
Wallahi, mwisho mbaya mtu huepuka. Jambo la kwanza ni dua.
Naam.
Jambo la kwanza ni dua, kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba, kwa sababu mwisho mzuri ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hadithi tumeitaja, man mata ala shay bu'itha alayhi, ukikufa katika hiyo hali ndio utakavyofufuliwa. Sasa wewe unataka ukufe katika hali gani? Kwa hivyo ni muhimu sana mtu amuombe Mwenyezi Mungu. Jambo la pili katika mambo ambayo yatamsaidia mja kupata mwisho mema ni kumtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha.
Tauba.
Watub tauba, Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Kando na hayo, mtu kufaulu na mtu humtubie Mwenyezi Mungu kwa njia nne. Toba ni sharti nne, ina conditions nne. Jambo la kwanza, utubie na umrudie Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, si kwa ajili ya watu.
Naam.
Sharti hizi tatu zingine zilizobakia zimefungamana na wakati wa maisha mja, yaliyopita, ya sasa, yanayokuja, tunavyosema the past, the present and the future. Yaliyopita ujute, kwa sababu yashatendeka, yashafanyika, huwezi kurudi nyuma, kurudisha wakati nyuma ukarekebisha. Yaliyopita yashapita. Sasa kule kujuta kwa yale yaliyopita ndo katika sharti ya toba ya pili. Asema Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, an-nadam huwa tauba, kule kujuta ndo kumtubia Mwenyezi Mungu. Ukijuta kufanya jambo fulani inakuwa ni vigumu kurudia kulifanya tena. Sharti ya tatu iliyofungamana na wakati wa sasa, al-iqla', ni kuachana na sababu za kumfanya mtu kurudia katika hiyo dhambi. Kama ni zina, wabadilisha namba zako, watoa ile. Kama ni marafiki, wabadilisha namba yako, wenye kukufanya wewe uasi Mwenyezi Mungu, wenye kupeleka wewe kale miraa na pombe na balaa,
Kama ni group ya WhatsApp una left.
everything unaacha, wabadili sababu zenye kukupelekea wewe kuangukia katika hiyo mtego. Na ya mwisho, sharti ya nne ambayo ndio the future, kutiania kwamba hutarudia. Atakayekuja na haya mambo manne amemtubia Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, kujuta aliyopita, kuepukana na sababu hivi sasa, na kutiania hutarudia.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutakuja mbeleni tutafafanua zaidi juu ya tauba. Kwa hivyo sababu ya pili mtu kuepukana na njia mbaya ambayo ni muhimu zaidi ni mtu kumtubia Mwenyezi Mungu katika hali hii. Na ya mwisho ambayo nitakayotaja kwa sababu ya wakati ni mtu kufanya amali za siri za khairi.
Naam.
Amali za siri za khairi, amali ambazo hakuna mtu anayejua. Wewe waswali usiku, hakuna mtu akuonaye. Wewe wafunga, saa zingine watu hata hawana habari wala hutangazi. Wewe wasaidia watu na hakuna mtu anayejua.
Hakuna kamera, maana siku hizi selfie nyingi sana.
Sadaka wala hakuna chochote. Sadaka unaitoa kwa mkono wako wa kulia, hata mkono wako wa kushoto usijue.
Usijue.
Yani wafanya amali za khairi za siri. Amali za khairi za siri ndo katika njia ya mtu kufaulu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni katika sababu zenye kumpeleka mtu akose mwisho mbaya. Wallahu ta'ala alam.
Pengine tukimalizia tutaka tu kujua matarajio ya kipindi kijacho ni kuhusiana na nini?
Katika darasa inayokuja insha Allah tutajaribu tufafanue mtu tumefika mahali mtu amekufa, yeye ni Mwislamu si Mwislamu, yote tumetaja. Ni mwema ni mwovu, yote tumetaja. Sasa hii roho huenda wapi? Watu wanadamu wangoja kuosha maiti na kufunga sanda na kumswalia. Hii ni maandalizi ya sisi tuliokuwa duniani kumfanyia aliyekufa ni haki yake.
Naam.
Lakini hii roho inapotoka inafika mpaka wapi? Inarudi vipi? Kisha pia tutazungumzia sakaratul maut, uchungu wa mauti. Je, ina uchungu kiasi gani? Tutafafanua zaidi inshallah katika darsa inayokuja.
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia mwangaza katika swala hili. Natumai popote pale unapoweza kutitizama umeweza kufaidika katika masala haya. Mfano ambao Sheikh amegusia ni sababu na mifano ya mwisho mbaya, watu kumtaja kwa ubaya aliyofariki, subra katika mitihani, kumlingania mtu wakati ule wa sakarat. Amegusia pia kibri na mchango wa marafiki kuepuka mwisho mbaya pamoja na tauba. Natumai haya yote yameweza kuingia katika akili yako na utaweza kuyazingatia. Mimi ni Muhammad Shakombo, shukran za dhati naibu Imam Sheikh Jamaludin kwa kuweza kuliafikia hili.
Barakallahu.
Shukran za dhati kwa mwelekezi, watayarishaji vipindi pamoja na wanasapicha nguli ambao tuko nao katika Horizon TV. Nafahamika kama Muhammad Shakombo na hichi kipindi ni Maisha ya Akhera. Maasalam.